Mechi na RS Berkane. RS Berkane si wakubwa, lakini walipocheza na Stellenbosch hawakujitutumua kwamba sisi wakubwa. Walifanya tafiti au ma video analyst, taarifa hata hizi tunazozungumza, tabia yao ya kucheza inajulikana. Yani Simba washindwe wenyewe kiufundi, kwa sababu Simba wana uwezo mkubwa wa kushinda. RS Berkane walifanyaje? Ni kwamba wameenda kucheza kule Morocco. RS Berkane wana fainali wa michuano hii msimu uliopita. Unajua walichofanya? Walitaka waachie mtego wao wamiliki mpira. Wale wakimiliki mpira wanapanda juu, halafu waona uwezo wa kuzitumia hizo nafasi. Ndio maana mpaka sasa mchezaji anayeongoza kwa kuwaletea mabao ni beki wao anaitwa Fawaz Basadien ambaye kafunga goli moja, akatoa assist mbili, kachangia mabao matatu. Wakiwa na mali, nimekutajia wanapoteza mipira. Sasa RS Berkane kwa kuwasusia possession wale wakashtuka, wakukubali. Walichofanya RS Berkane walipanga baada ya golikipa 8-2, sijui unanielewa? Nikisema 8-2 kwenye makaratasi ilikuwa inaonekana ni 4-4-2. Kwenye kucheza waliwacha mbele, kuna mtu anaitwa Osama Limliu ambaye ndo alikuwa mbele kwenye average position. Hakuwa peke yake Osama, alikuwa na mshambuliaji mwenzake Osama, alikuwa na Riahi Imadi. Waliobaki wachezaji wote wa RS Berkane walikuwa nyuma ya mstari wakati wa uwanja. Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Walimiliki asilimia 47 Stellenbosch, wanapaparika, hawatulii wakiwa karibu na lango.